What's good, my people? I go by the name Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Micho Bangs the Heavyweight, Voice of the Ladies. Bwana, kama kawaida, batani, bata batani, unyama unakuwa ni mwingi sana bwana. Kumbuka hapa ni Ropai Online TV. Labda nikuambie tu wewe ambaye time hii umechukua muda wako na ukatufuatilia live kupitia YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina ya Ropai Online TV. Bwana, kama bado haujasubscribe, mzee wangu, unachelewa mambo mazuri sana ujue, vitu vizuri vinakupita mzee wangu. Cha kufanya sasa hivi, chukua smartphone yako, aidha kama laptop yako, kompyuta yako au kifaa chochote ambacho kina access ya internet na kitakuwezesha kuingia pale YouTube, andika Ropai Online TV. Kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Subscribe hapo, lakini share, comment pia, like, unyama unakuwa ni mwingi sana. Bwana, leo katika batani ndani ya Redstone, klabu ya mkoa, klabu ya taifa ndani ya Moshi Kilimanjaro, niko na mshikaji kuitwa Roby Tone. Sasa mzee wangu ni aje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Mitikasi inasemaje mzee wangu?
Alhamdulillah.
Moshi Kilimanjaro umeionaje hali ya hewa nini?
Ni tuseme ni sehemu ya watalii wote duniani.
Okay.
Kwa kaskazini wa iko best sana kwenye mambo.
Okay, hebu tueleze Roby Tone ni nani kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia live kupitia YouTube channel yetu time hii?
Of course ni zaidi ya mtu. Kwa sababu nikisema mtu ukikuta mtu ana vitu vingi, yani ana vitu vingi, of course mtu mwenye nyota uongozi anaweza kaongoza tu chochote.
Okay. Okay.
So Roby Tone ni zaidi ya mtu. So naweza nikafanya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kufanya.
Zaidi. Okay. Roby Tone ana vitu vingi. Moja ya vitu hivyo ni vipi labda?
Actually kilichonifanya nikajulikana sana ni taaluma yangu ya muziki.
Okay.
Music kama msanii, kama manager, kama vitu, yani nasimama popote.
Okay.
Ukiniweka vibaya hata kwenye producer pia.
Mzee wangu mnatisha. Kwa hiyo wewe ni multi-talented, si ndio?
Yeah, of course ni talented.
Hebu niambie kitu gani kilichokupelekea mpaka ukapenda au ukaamua kufanya muziki? Yaani kitu gani au labda mtu gani ambaye au msanii gani alikuinspire mpaka akapelekea wewe kuwa mwanamuziki?
Actually mimi ni mtu ambaye nimezaliwa na dreams na vision ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda msukumo tu wa kitu unaweza kanipelekea nikafanya na vitu gani, lakini uhalisia kilichonivuta sana kwenye nyimbo ni kutoka nilikuwa napenda kusikiza sana nyimbo mbalimbali, hususan za dini.
Okay.
Mi shabiki mkubwa wa Rose Muhando na vitu vingi nachukua kwake.
Okay.
Yule ni zaidi ya mwanamuziki. Yeah.
Okay, mimi nataka kujua tangia uingie katika game ya Bongo Flava, si ndio? Mpaka sasa hivi game unaionaje? Game inashuka au game kila siku inazidi kupanda kio gani?
Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni zaidi ya msanii, ni kwamba nimekuwa kwenye management na manage wasanii wakubwa tu ambao tayari mimi siwezi kuwaita wakubwa kwa sababu njia naweza katengeneza mimi na vitu gani.
Okay.
Game inakuwa. Game inakuwa kutokana tuna create vitu vipya, tuna react vitu vya zamani, tuna create vitu vya nje. Kwa inakuwa wasanii ni wengi wapya wazuri, kila mtu anaimba kwa nafasi yake.
2018 ulianzisha record label yako ambayo inaitwa Chui Nation ambayo mpaka leo ipo. Lakini stories zimekuwa nyingi sana mtaani, ujue mzee wangu. Kwamba watu wanasema kwamba Roby Tone labda ile Chui Nation amechukua kwa Rayvanny, ukaribu wake na Rayvanny. Embu weka clear haya mambo. Chui Nation, ile nembo ya Chui inayotumika, ni yupi alikuwa ni muasisi kati yako wewe na Rayvanny?
Unajua kwa sasa hivi nikisema nachukua content ya kuongelea jambo la mtu ambalo tayari limeshaenda na vitu gani, moja kwa moja nakuwa najitengenezea mazingira ya kujipoteza, sawa?
Okay. Okay. Okay.
Wa zamani. Unajua mimi 100% wasanii wakubwa hawanijui kama msanii.
Yeah. Okay.
Yaani ni mtu tu hivi mshikaji huku na kule tunashare kazi, lakini sio kama msanii, sawa?
Okay.
Kwa hiyo the day kama nilivyosema, unapoanzisha kitu kwa udogo wako, mwingine kwa nafasi yake akakichukua au akakicreate, kwa sababu idea kila mtu ana vision yake.
Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Huenda mimi nimewaza hivyo na yeye akawaza hivyo.
Yeah.
Mtu akivaa na kuwa proud na ile logo, hakui proud na mtu, sawa?
Na mtu okay, sasa.
Kwa hiyo ndivyotengeneza Chui Nation kama family team kubwa, nations, taifa la Chui.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo zikawepo ofisi Chui Nation Car Wash, Chui Nation Hair Cutting, Chui Nation Classic Wear, yani
Za bonga, lakini pia kuna ngoma amefanya na Darasa, bonge moja la ngoma limekwenda linaitwa na Kacha. Hebu nieleze kwanza idea ile ngoma ilikuwaje? Tuanzie hapo kwanza mzee wangu.
project na Darasa haikuwa rahisi kwa sababu sikumiti naye, sikuonana naye.
Okay. Yes.
Ni kwamba data zilitumwa nikiwa studio, Ikasikilizishwa beat aliyoitengeneza Bonga, akaisikiliza akasema, ah, mbona kali bwana, ifanye.
Okay.
Ikafanyika verse na fedha ikatumwa na management yangu, kazi ikafanyika. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa, japokuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini alhamdulillah kazi.
Okay. Mimi nataka kujua kipindi ngoma unaiandika, kati yako wewe na producer Bonga, yupi aliona kwamba hapa nikimweka Darasa atafiti hapa kati?
Hapana, Bonga amenitengenezea nyimbo ya kwanza nikachukua. Wakati mimi nimeenda kwenye Hustling mkoa fulani, ilikuwa nimeenda kwa ajili ya tamasha ya Afrima, tuzo za Afrima, nilipata contact ya kutengeneza music, maana kundi langu liliingia kuwania tuzo pale Afrima.
Okay. Okay. Okay.
Ehe, wakaniambia nitengeneze wimbo wa Crip Dance.
Okay.
Katengeneza nyimbo fulani inaitwa Chomeka kama special Afrima tuzo zilikuwa zinatolewa Marekani.
Okay. Okay. Okay.
Nikiwa kule ndio simu ikapigwa kwamba kuna beat na kutumia Bonga.
Okay.
Nikamtumia hela kama 400,000, akanitumia beat. Hivyo sikiliza. Wakati nakuja nikawa naisikiliza kwenye ndege, naisikiliza nikaona hapa napata kitu. Darasa alikuwa na shoot Arusha nyimbo fulani hivi.
Darasa, okay.
Pale pale na good news ni kwamba hii nyimbo imefanyika Moshi, Kilimanjaro ya pale Boma imefanyika hii nyimbo, ameingiza vocal pale akaendelea na kushoot.
Wow, nice. Okay, mimi nataka kujua kazi yako ulifanya wewe na Darasa, labda katika mziki wako imepush kwa kiasi gani hizo hapo?
Wakati nafanya ile kazi nilipata changamoto kidogo, hususan ya kimahusiano ndio ilinidropisha.
Okay. Yes.
Siposti popote, sifanyi chochote.
Yes, yes. Yes.
Umeona, kwa hiyo tuseme almost mwaka mmoja na nusu nilokuwa nje ya game, ni Mungu amenilinda.
Okay.
Sio kwa ubaya, tamwambia kwamba mimi bwana ni musician, tena sio local, kwa sababu hata tukiwa naye studio nilikuwa namwandikia ngoma.
Okay. Oh, wow.
Mimi pale African Boy nimeandika nyimbo nyingi sana.
Okay, nice.
African Boy kwa Jokes niko pale tunaandika, especially na Barozo wa African Boy brand mpaka sasa, ila hakuna hata mmoja ambaye anajua Tony anaimba.
Okay.
Lakini tukija kwenye uandishi studio namwandikia, nimeandikia wasanii, kuna wasanii kadhaa wanajua nini ninachongea.
Nice one. Nice.
Na wengine wakinitaka niwe meneja kabisa kipawa, kwa sababu kama una uwezo wa kumuongoza mtu mwingine mambo yake akaenda, inamaanisha yako ukiyasimamia mwenyewe anaweza akaenda zaidi.
Yes. Kabisa. Okay. Okay, mimi nataka kujua baada ya kufanya kazi na Bonga, katika mziki wako unahisi producer Bonga ana asilimia ngapi kufikisha hapo ulipo sasa hivi?
Kila mtu nilofanya naye kazi ana asilimia kubwa, japokuwa si ni wanadamu, hatujafanya tena kazi kutokana na changamoto za kimahusiano.
Okay. Yes. Okay.
Mahusiano, unajua wanawake ndugu yangu. Huyu kaenda
Tunda la peponi lile ndugu yangu.
kuna mwanamke alikuwa naye nadhani, so alihisi kwamba mimi namdate.
Okay.
Ropai Bata Batani hapa hapa Ropai Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Ropai Online TV. Bata Batani.
Mito hii imeenda.